Yo, karibu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa GabroTV. Tumaini langu mzima wa afya. Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa nafasi ya uzima. Tunaweza kukutana tena leo katika chaneli yetu hii kujadili hoja na mambo mbalimbali. Leo ninalo swali. Je, wewe ni Mbwana Ali Samatta au Diamond Platnumz? Na hili ndio swali ambalo litatuongoza katika uchambuzi wa mada yetu. Mpenzi mtazamaji, kwenye ishu ya mafanikio kuna dhana tofauti, asasa kwa bara letu la Afrika. Upo msemo unaotahadharisha kuyathamani mafanikio ya watu wengine, maana hatujui yametokana na nini. Hili ni bonge la msemo na lina maana kubwa, ila Watanzania tusilichukulie msemo huu kama mbadala au excuse ya kuendeleza mapambano ya kuzifanya ndoto zetu kuwa kubwa. Ni vizuri kujifunza mazuri yaliyofanywa na role models wakapata mafanikio. Sikia, sasa hivi mtu akienda beyond mafanikio tuliyoyazoea tunamuita Freemason. Swali linakuja, Waafrika tunajionaje sisi kwamba ni watu wa mafanikio au vitu vidogodogo tu, hatuwezi kufanya mambo makubwa? Na itikadi inapoendelea, vizazi vinaendelea amini kuwa haviwezi au hawawezi kuwa watu wakubwa. Mtu huwezi kuweka rekodi ya peke yako, huwezi kuwa mtu mkubwa kwa juhudi zako binafsi, ila tu kwa kujiunga na Freemason. Tunakiaminisha kizazi, watoto na vijana wetu kuwa mambo makubwa hayawezekani. Ngozi nyeusi haina uwezo wa kufanya mambo makubwa. Hii inakuwa ni shida na wanaendelea kujengeka hivi hivi, ambayo ndio inakuja kuwaathiri. Badala ya kupambana kwa nguvu zao na juhudi zao binafsi, wanawazia huko. Nimechukulia mfano kwa Samatta Diamond kukumbusha kuwa historia za jamaa hawa hazitofautiani sana au hazina tofauti mkubwa na historia zetu. Jifunze kizuri kutoka kwao na kuwa na ndoto kubwa. Unaweza kufanya mambo makubwa, unaweza kuvuka mipaka ya mazoea. Weka nia, amua, tia juhudi, ijue siri ya mchezo uchezao na mbinu za kucheza vyema. Itakuwezesha usiweze zuilika na mpinzani yoyote. Nimnukuu marehemu Siruge alipokuwa anasisitiza kuota ndoto kubwa. Ndoto zetu na ziwe kubwa, tusiote ndoto ndogo ndogo. Iruhusu akili yako kufikiri, kuwaza, kutafakari na kubuni. Meli, ndege, feni, friji, viatu, nguo ni watu wameruhusu akili zao kuwaza na kubuni. Tazama leo unafuu tunaopata kupitia fikra zao. Na ota ndoto kubwa, mpenzi mtazamaji, usiogope kufeli, usiogope changamoto. Ndege tulionayo leo, viatu tunavyo leo sio vya awali. Kipindi uvumbuzi huo unafanyika, tena waasisi wanaweza kuwa wametangulia mbele yake, ila wameiachia dunia mawazo yao ambayo yanafanyiwa uboreshaji kila kukicha. Tusiridhike na maisha ya uhakika wa kula, kuvaa na kulala tu mpaka hatima yetu. Hebu tujaribu kitu, tuisaidie Tanzania na Afrika. Ota ndoto kubwa, usiache ndoto yako ife, usiache wala usiue ndoto yako. Shukrani mpenzi mtazamaji, naomba niishie hapo. Nakumbusha kusubscribe na kukumbusha kushare. Pia upatapo wazo au unaona kuna sehemu yote ya uboreshaji, sehemu yote ya marekebisho, usahau comment. Asante na karibu tena kwa kipindi kijacho.